Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see.
So, hello our good people, hope mko salama. Sisi tuko salama, tunazidi kujikaza na tunazidi kuendelea na maisha. Tukiwa hapa duniani lazima tuendelee na maisha sababu tuko na lengo na sababu ya kuishi. So ni siku ingine Mungu ameweza kutukirimia another good day, lakini story ambazo tuko nazo ni za kuhuzunisha. Ni kitu ambacho mwenzetu anapokipitia pia sisi tunambebea ule mzigo na tunajua uzito wa moyo wake. So ninaposema hivi naongea kuhusu Madam Ann. Ambao hawajui Madam Ann wanafaa waende pale nyuma kwa video zetu za hapo nyuma, watajua Madam Ann ni nani. Ni a lady from Qatar ambaye aliweza kufika hapa Kenya na akatupatia kazi ya kusurprise bwana yake, lakini mi najua ambaye aliwatch aliona jinsi ambavyo kulienda. Baadaye tulifika pale na wakati wa ndani, lakini kwa hali ya mshtuko kuna mengine yametokea. Ningetaka tuweze kumkaribisha aweze kutusalimia, atuambie venye kulienda, na najua tutasaidiana na tutasaidia mahali ambapo tunaweza. Asanteni. So karibu sana Madam Ann.
Asante.
Uko salama? Unajikaza bado? Acha nikuweke hii.
Yeah.
Tusalimie, salimia watu hapa.
Hi guys, my name is Ann and nimerudi hapa tena kuomba usaidizi because haijakuwa rahisi. Yeah, since nilikuja surprise my boyfriend alafu kukaenda venye kukaenda and now kazi ni kuishi kwa guest rooms because washachukua nyumba yangu imekuwa yao sasa. So niko hapa kusaidiwa.
Unaishi kwa guest rooms?
Yeah.
Reason ya kuishi kwa guest room ni gani? Uliniambia kwamba ile nyumba ilikuwa yako na ni wewe ulikuwa unalipa na vitu ambazo zilikuwa huko mingi ni zako. Mbona uishi kwa guest room?
After wametoka na board niliwapata kwangu. So nikaona hatutapigana sana, nikajitoa.
Kama uachie nyumba. So umeishi kwa guest room hizo siku ambazo zimepita.
Na natumia pesa mingi sana.
Unalipa kila siku kila siku. Hukuenda, kwa nini hukufikiria maybe kwenda nyumbani, kwanza kufika nyumbani, usuluhishe hiyo mambo maybe ukiwa pale nyumbani?
Aje sasa? Ita take time.
Unajua sasa hiyo kulipa hizo guest room unajua ni pesa mingi.
Sasa hata nikienda, si wanaendelea kuishi kwangu na sisaidiki. Yeah.
So amekuwa wao saa hii ni wao wako huko
Wako huko sahii.
na walitoka hiyo siku.
Walitoka hiyo siku after wameshikwa. Walitoka na board.
Na kuna nini ingine umejaribu, kuna njia ingine ambayo umeweza kujaribu sasa kufikia maybe hiyo title deed yako, ama kuna njia ingine ambayo umeweza kufikiria maybe inaweza kusaidia kufikia hiyo title deed?
No. Sijatafuta njia ingine because sasa ilikuwa tu police case na hapo walishatoka na board. Nitafanya aje? That's why I'm here.
Yaani mimi nitakusaidia aje yake? Unajua umekuja ukisema unataka kusaidiwa, lakini naangalia naona kwa upande wangu usaidizi ambao ningekupatia ni huu ambao nilikupatia hiyo siku, sababu ama wewe ulikuwa unaona tukusaidie aje? Kiaje?
Unaweza kuwa uko na DCI mwingine mahali mwenye una
DCI mwenye tunaweza anaweza kuwa na yeye saa hii ako kwa mission, na hata alikuwa ameitwa kazi fulani. Ako kwa kazi fulani, sasa kutusaidia yeye maybe tumpee kesi, na pia ni yeye alikuwa ameturefer. Unaona hao wenye walitumwa, ni yeye alikuwa amewatuma. Unaona ni yeye alikuwa ameturefer kwake. So kama ni yeye aliwatuma ni kumaanisha ni kama ni yeye tu. Sina mwingine mwenye mimi najua naweza kwambia maybe huyu anaweza kusaidia upande wa serikali.
Na mwenye nilikuwa nimeona anaitwa sijui Mafi Ngumu. Ule mwenye alikuwa na ile kesi ya nani?
James.
Oh, nimemjua Jomba James. Unaona James kama anaweza kusaidia kurudisha mali?
Anaweza.
Kiaje? Anaweza kusaidia kiaje na yeye si askari?
Saidia Charles.
Oh, venye kwa hivyo umekuwa ukiwatch senior.
Sana.
Eh, alisaidia Charles by the way. Charles unajua alikuwa ameanza kukaa kama ni zuzu. Mimi niliona tu amemguza mkono. Nikaona ameamka na akaenda. So wewe unaona kama anaweza tusaidia?
We can try. Anaweza.
Sasa after kupewa bond. Kuhusu kesi sasa mliambiwa jama wataendelea lini?
Uliniacha hanging.
Oh, walikuacha tu hanging. Lakini najua sifai kupigia Jomba na ruhusa yangu. Labda sasa niulize senior. Niulize kama nikuitie James Jemo akuje tuone kama atakusaidia, sababu kama roho wewe umeona anaweza kusaidia kulingana venye uliona amesaidia Charles, labda imani yako inaweza saidia, unaona?
Ujaribu.
Na pesa, kuhusu pesa ulisema aje? Ama wewe unataka tu shamba kwa sai?
Pesa yenye alikuwa akitumia.
Zenye ulikuwa ulisema kuna zenye ulikuwa unamtumia tumia ukiwa huko unamtumia.
Nikipata title deed kwanza, hiyo ndo nataka. Then pesa atarudisha.
So sasa watu wa familia saa hii wanajua hii mambo ya shamba ati ilienda hivyo, umewaambia?
Nimewaambia, lakini wanataka nirudi huko na staki.
Oh, so wanajua shamba ishaenda.
Hawajui kama title deed amekataa kunipatia. But anajua tu yuko kimoja sahi.
Kwa hiyo sijali. Sijali Ann. Acha nipigie kwanza mkubwa. Yes, hello. Kwaje mkubwa? Pia mimi niko salama. Unajua ile kesi ya yule msichana ilichukua mtindo mwingine sasa juu ati wale vijana walienda wakaachiliwa. Huyo kijana na huyo msichana na wakakuja wakaanza kukaa kwa Ann. Sasa kuna stress anasema anataka usaidizi. Mimi unajua sasa nimemwambia ile usaidizi ningeweza kumpe ni hiyo tu ya kuita polisi. Yes sir. So akakuja na idea, akaniuliza kama naweza muitia kama anaweza msaidia. Sema nikuombe ruhusa kitu hairuhusiwi. Sawa. Sawa, acha basi nimuite. Haya. Sawa, tumeongea. Amesema anaweza muita. Sasa acha tuite huyo mzee, si ndio?
Sikia atasema ako wapi. Leo unapatana na Jomba live live.
Okay.
Simu yake haingii. Na ni aje Ann ulikuwa kwa convinced tukaachia huyo mwanaume title deed? Si hata heri ungeenda nayo ama uachie mama ama dad nyumbani.
Si thought ako nini? Ako trustworthy.
Title deed.
Just imagine.
Inayo haingii. Chukua kaka.
Bora.
Halo. Halo.
Mbona uongei bana? Nakusikia. Uongei.
Naongea. Uko aje anko?
Niko fiti bana.
Oh, pia si tuko sawa. Uko mbali na ofisi studio? Hello.
Niko area, si uko mbali sana.
Kama uko area unaweza pitia hapa studio dakika kadhaa, kuna jambo kidogo hapa ningetaka unisaidie tuongee.
Simu yako?
Senior yuko lakini atakuja masaa ingine.
Sawa, utanipea dakika kama 3 hivi.
Oh, hata yuko mbali.
Si uko mbali, nakuja.
Sawa sawa, tunakugoja.
Haya.
Acha afike. Acha afike tuone kama atatusaidia, si ndio?
Sawa.
Sijali, mambo yatakuwa sawa. Jua kwa hii maisha lazima mambo itendeke.
Hata na regret sana.
Majuto ni mjukuu. Kuja baadaye, si ndio?
Eh.
Bora kila kitu inaambiwangwa ni learning, kila siku it's a learning day. Unafaa sasa kitu kama hicho venye umeona hivyo usome nayo. Si umesoma kitu?
Yeah.
Nali yako
Lakini that's a mistake I did.
ni kama mlikuwa mnapendana sana na yeye kabla muende.
Tulikuwa si mchezo.
Ni yeye alikulipia nini ya kwenda huko?
Hapana.
Si yeye alilipa?
Hapana. Tulisaidiana.
Oh, kuna lakini aliparticipate.
The high percentage was mine.
Juu support ya wazazi ama ukiwa huko Kenya bado ulikuwa unawaka.
Yeah.
Na sasa venye umeona mambo imeenda, unaona kama utarudi huko tena?
Sidhani.
Ndio sasa unaona kama ni savings unasema umetumia tumia, ama hutaki kurudi huko tena, utakaa tu huku?
Kama nitapata hiyo title deed, nitauza shamba nirudi. Yeah.
Uuze shamba urudi. Hiyo mtu amekurudisha mbali lakini.
Nyuma sana.
Lakini usijali. Kila Kila kitu hufanyika na sababu.
Mhm.
Na yote ambacho kina mwanzo lazima kiwe na mwisho, si ndio?
Eh,
Amesema yuko mbali, tungoje. Uko na, do you have, uko na brother, maybe brother, sister hivi mkubwa?
wadogo.
Oh, ni wewe first born.
Eh,
First born ndio maana lazima wajitume. Ulikuwa umeamua ni kujituma.
sana kwanza.
Mlipatana na senior?
Mimi
Eh. Alikuwa ameniambia atakupigia simu, nilikuwa nimemwambia.
tuliongea naye lakini hatujapatana bado.
Oho.
Ameniambia amebakisha sasa shughuli kidogo alafu sasa arudi na huku.
Ni shughuli tu kiasi.
Mhm.
Ni kuna mambo yenye bado inamkimbiza kimbiza.
Mm. Okay.
Tungoje tuone. Nimuulize kwani hafiki. Sasa ameniambia uko tu hapa karibu.
Mm.
Mani yeye huyo?
I think so.
Ah, anko.
Oya.
Anko. Ah, karibu sana. Umefika?
Niaje? Mm.
Umefika?
Eh.
Ndio sisi hapa.
Na kwani huku mnakaanga mkiwa mmeweka hizi mavitu?
Ah, hizi mic si ndio unga kila wakati.
Hiyo ni unga ama ni maji?
Ni unga, kwani leo umevaa gani? Jomba. Sisi tuko hapa.
Mm.
Tunajikaza na umeona nilipata bibi.
What? Sasa mrembo.
Poa.
What? Siku mzuri.
Eh? Ni mzuri.
Sasa unaniweka hii ya nini?
Si tunaendelea kuongea. Acha nifunge hii mlango vizuri. Unaweza nisaidia?
Kwani unakuanga nani si uniwekee hii kanini moto hapo?
Utakunywa tu maji anko nikuwekee.
Nikunywe maji ama nahisi njaa?
Eh?
Mi sitaki maji. Unaniwekea maji ya nini bro?
Unahisi njaa?
Eh.
Eh, sasa tutatoa chakula wapi saa hii?
Tutatoa. Si unaweza nisaidia uko na chaja kweli?
Eh, type C.
Kwani mi natumianga kapini?
Mimi sikuwa sema unatumia ile ingine type ile ingine ya iPhone.
Uko na maringo ama ni vile mko na msichana?
Mshahara gani na haijatoka kwanza? Waambie mkubwa kwanza atulipe.
Mi nimwambie.
Eh?
Sasa mrembo.
Poa sana.
Unakuanga huku kweli? Unakuanga hii studio? Kumbe hiyo masiku sijakuja kuko vizuri hivyo.
Sijakaa sana huku.
Oh.
Mm.
Mi unanijua?
Kukuona kwa TV.
Ati kwa TV.
Yeah.
Mm. Mimi unanionanga nikiwa mimi ni mchungaji. Ah.
Mm. Nakuona ukisaidia watu.
Mimi mi ni mchungaji.
Mm.
Mm. Hii ni wewe ulikuwa nao?
Eh, mimi nilikuwa nakunywa hiyo.
Elvis.
So,
Ananiambia ananionanga, namwambia mimi ni mchungaji.
Mtumishi wa Mungu.
Mimi ni mchungaji. Sasa wewe ulikuwa unaniita, nilikuwa nafikiria senior ako hapa.
Senior bado hajaingia lakini anaingia. So iko hivi, nimekuita, mimi nimekupigia simu na sababu ya kukupigia ni huyu msichana.
Nataka twende kwao.
Eh? Tutaenda.
Umeamua kuoa?
Hapana, si hiyo ilikuwa by the way.
Oh.
Si bibi. Ni ile tu na Eh?
What? Ako sawa. Eh.
Ako sawa.
Ako sawa.
Ukiona ako sawa hivyo hayuko sawa ndani. Kuna machungu yenye amebeba.
Si hata kuna kwanga hivyo.
Eh?
Sina kwanga hivyo.
Aje. Yaani kuna kitu inamsumbua hivyo ndo namaanisha.
Oh.
Kuna kitu inamsumbua na naweza taka akuelezee. Hata akupe nafasi, na nikupe nafasi, niwape nafasi nyinyi wawili. Umsikize yeye ni nani.
Sasa anieleze ama aeleze Ndevi, anieleze senior.
Nataka wewe akuelezee. Mimi nataka wewe akuelezee.
Ni kitu ya kunihusu ama ni kitu inahusu senior? Unajua
Ni kitu inakuhusu. Ndio maana tunakupigia.
Ama ni anataka kuniongezea ya nduthi.
Au pesa ya pikipiki. Kuna labda kuna venye kukienda vizuri atafanya maneno.
Si ndio?
Ningeomba
Niko na tu nini nilikuwa na vurutana na tonyaa pale.
Tu nini?
Wewe venye niko.
Hii kofia ni chafu.
Ni chafu aje kwani nilikuwa naenda kufanya nini?
Nikusafishie huko.
Hapana.
Ni kifua zangu ni.
Kwa nini?
Usivae kitu chafu hivi, ona hii kitu yenye iko.
Si nilikuwa na tuma mbuzi huko, sasa ni kimbizana na mbuzi na nini na kofia.
Kwani siku hizi unachunga? Umekuwa cha uso mapema.
Si hata nikikuwa na yangu mbili, si utalisha. Unangoja nani akulishe?
So, Ann,
Unataka nikuwe msafi ndio nifanye nini? Nipeleke wapi? Si
niangalie.
Nani?
Naongea vibaya.
Si kuongea vibaya, ni kweli. Unataka nikuwe msafi?
Hapana.
Oh.
So Ann, karibu sana. Pole, hata ukisikia tukiongea hivyo, sisi hukaa hivyo na anko.
Tunakaanga hivyo.
Hata kwa TV anakuanga mcheshi, yani anapenda kufurahi.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.